Kaze, kuna mabadiliko ambayo mmeyafanya dakika za mwisho, mkamtoa Abdultwalibu Msheri mkamuingiza golikipa Eric Johora. Ni kwamba yeye ni mtaalamu sana kudaka mikwaju wa penalty, lakini hatukuliona hilo, hakusave hata mkwaju mmoja.
Ni kawaida, ni kitu chenye tulikuwa tumeplani kwenye mazoezi na tulikuwa nacho muda mrefu. Yenje alikuwa anaonekana kama ni mchezaji mwenye iko vizuri kwenye penalty. Unfortunately, hayo mabadiliko hayakuzaa matunda. Tumetolewa katika haya mashindano, tunaenda kujipanga upya juu tuendelee vizuri na ligi.
Naam, mlianza kwa tempo ya chini sana, hamkuwa katika ule ubora ambao labda tumeuzoea kwa upande wa Yanga.
Tunaomba mashabiki mliopo uwanjani
Kiujumla mchezo mzima ball possession Azam walidominate sana.
mwanze kutoka nje kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya
Mna fatiki au mna kitu gani?
Naweza sema kama unaona
usiku. Tunaomba mashabiki wote mliopo uwanjani tutoke nje kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya usiku.
tumekuja hapa wachezaji wadogo, kuna wenyewe wamesha, hii inakuwa ni mechi ya tatu katika siku 6, wanacheza dakika 90.
Vyombo vya ulinzi na usalama tunaomba mtusaidie kuhakikisha watu wanaondoka kwa haraka zaidi, kwa sababu muda sio rafiki.
Wakati ukicheza mechi ya saa 10 jua, lakini hiyo yote haiwezi kuwa excuse ya kutoku perform vizuri. Ni kweli tunawa congratulate Azam, wamecheza vizuri mechi, na sisi tunaenda kujipanga kwenye tuhakikishe kwenye ligi tunabaki vizuri.
Waandishi mnaopita katikati ya uwanja hamufuati utaratibu. Hatuhitaji kumwona mwandishi.
Asante sana.
Asante.